Williams, uko vizuri?
Bwana, niko vizuri kabisa kutokea dimba la KMC.
KMC Complex.
Nilikuja kidogo kutibu kisukari, naweza nikasema hivyo kisukari changu. Bwana, nimepata tiba, nadhani nimepata tiba kwa sababu mimi ni mtu wa pitch zaidi. Kwa hiyo nimeona wenzetu namna gani ambavyo wanacheza, magoli walioshinda, magoli mazuri, pia hata kupiga piga miamba. Mimi hata kama timu haijashinda, lakini kule kitendo cha yani napendaga kitu fulani cha kumsurubisha kipya anguke huku anguke huku. Kwa hiyo ni kitu ambacho nakipendaga sana. Of course tunawapa hongera sana Yanga, wamecheza mchezo mzuri sana kwa dakika zote 90.
Kama una roho ndogo usije uwanjani kuishuhudia Simba Sports Club, maneno ya Ahmed Ally. Leo umekuja kuishuhudia Young Africans, na Young Africans mashabiki wake walitoa taarifa kwamba kama mnataka kuiangalia timu ambayo itawapa furaha, basi una roho ndogo, njoo uione hapa KMC Complex. Mabao 6-0 dhidi ya Mashujaa. Yanga inaleta tafsiri gani kwenye ligi kuu ya NBC?
Ni tafsiri kwa sababu ukiangalia mpaka sasa hivi hata alama ambazo amekusanya na michezo ambayo amecheza unaonyesha kwamba anakusanya kila alama. Hata kama Yanga kuna mchezo ambao amecheza vibaya, anajihakikishia kwamba amekusanya alama tatu. Issue kubwa tu mi kwa upande wetu bado tunaonekana kama kujivutavuta sana. Yanga unaiona kila siku inaonekana kuimarika. Angalia namna gani ambavyo usajili wao, nadhani wamecheza kama wachezaji wao watatu kama sikosei, Depu nani yule ambao amemtoa Singida, Asante Singida, pia Allan Okello, wachezaji wote wanaonyesha kabisa wana viwango vizuri na wana hali ya kutaka mchezo. Kwa hiyo moja kwa moja ukiangalia spirit ambayo wachezaji wa Yanga wanacheza, ukiangalia na spirit yetu sisi ambao tumecheza na Mtibwa, unaona ni vitu ambavyo kwa kweli haihitaji sana kuongea ili kusudi mashabiki wengine wanune pengine, lakini wao wenyewe pia wanaona hichi kitu ambacho kinatokea on pitch. Yanga ni timu ambayo inaonyesha upambanaji uko juu sana, yani spirit za upambanaji ziko juu sana. Yani inaonyesha kwamba pengine labda sio tu mishahara, pengine labda vyumbani wanavotoka Yanga dressing room kuna kama fungu hivi watu wanaliacha, kuna wanasema jamani, hebu mkalipambanie ile fungu. Wanacheza kama kweli kuna kitu ambacho wanaonekana kutafuta. Siku zote timu ya ubingwa na timu ya ushindi inaanza kutengenezwa kabla hata ya kufika hapa. Unaona hata hali ya wachezaji, ukiangalia nyuso zao unaonekana wachezaji ambao wana furaha. Lakini sisi Simba tukiangalia picha ya wachezaji wetu unaona kama kuna vitu vingi sana ambavyo viko kwenye nyuso ya wachezaji. Hii timu inastahili ubingwa kaka. Uhitaji hata kupiga ramli, uhitaji kusema William anasema Simba. Hii timu inastahili ubingwa brother.
William, mechi ya 6 tu tayari unatangaza ubingwa kwa Young Africans.
Kaka, mpira ni mchezo wa kuangusha alama. Mpaka sasa hivi huyu Yanga sawa, mechi yake ya 7 hii. Si ndio? Kama mechi ya 7 hii.
7.
Angalia Simba namna ambavyo inacheza na mchezo ambao unaendea. Kwa sababu ili kusudi uwe na kesho bora, lazima uangalie leo umefanyaje, leo umeangukia wapi, leo umekwama wapi. Sasa sisi kila siku tunaonekana kudondoka. Sisi tumetoka Zanzibar tumefungwa. Sio, umeelewa? Tumekuja kwenye ligi mechi ya Mtibwa ambayo ndio ilikuwa maandalizi ya kwenda kucheza na Experience. Timu inashindwa kutengeneza nafasi ndogo zile, nafasi ambazo wamezipata. Kuna one against one Elie Mpanzu, kuna ingine mwalimu Elie Mpanzu aitengeneza pembeni. Timu haiendi kuscore, unamlaumuje Mangungu pale kwenye nafasi kama ambayo amekosa mwalimu? Kwa hiyo timu yetu ili kusudi uwe ubingwa lazima uangalie ndani unaanzaje. Yaani yale mafukufuku ya ndani yanaendaje. Kwa hiyo ukiangalia Simba Sport Club tunaonekana tuna shida upande wa wachezaji wenyewe wana shida brother. Kabla ya kuwalaumu pia viongozi, angalia Simba uwanjani on pitch. Angalia uchezaji wa wachezaji wetu. Moja kwa moja unaona kabisa kwamba uongozi una shida, pitch ina shida. Tena mimi kwa sababu ni mtu wa pitch zaidi, mimi naona tena kwenye pitch kuna shida. Shida ya viongozi zinatibika siku moja. Leo hii Mangungu anasema chukueni timu yenu. Na waachia, mimi ndio shida kwenye timu. Mimi ndio shida, timu haishindi. Chukueni timu yenu. Nini ambacho kitakuja kufanya ili kusudi Simba iweze kubadilika? Kwa hiyo ukiangalia kitu kingine bila kuwalaumu sana uongozi, Simba yenyewe wachezaji wetu ni bado timu ina shida uwanjani. Wachezaji wanapata nafasi, nafasi hawazitumii. Timu kuna wakati unaona timu haitengenezi nafasi. Mimi waga ni shabiki ambaye kidogo nimenyooka. Haya ni maneno ambayo mashabiki wenzangu hawapendagi sana kuyasikia. Mimi hata kocha anatambulishwa Rebecca, nilisema kwa Simba hii sio kocha sahihi. Kwa nini? Pengine anaweza kaja akanijibu. Umeelewa? Pengine anaweza kaja akanijibu nisimalize sana maneno. Mimi nisema sio kocha sahihi kwa sababu angalia mipasuko ambayo iko ndani ya Simba. Pengine hapo ambako amepaacha, alipopaacha Dimitar Pantev angepamalizia tu Matola ili kusudi kumleta kocha mwingine na kumharibia rekodi. Huyu kocha huyu kwenye hizi mechi 4 wanaenda kumharibia rekodi nyingine Simba. Kama sio kufukuzwa basi kuna mechi atapewa. Tuna mechi 4 mkononi. Tarehe 23 nadhani kama sio tarehe 24, tarehe 30 na Experience de Dunis Smart tunaenda kwao, tunarudi nao. Tarehe 2 tunacheza na Singida. Umeelewa? Tarehe 6 tunacheza na Petro Athletic. Hizo mechi 4 yule kocha wa Simba ndio kakalia kutikavu. Lakini ukiangalia kabla ya kumpeleka kocha kwenda kukalia kutikavu, umeelewa? Wachezaji.
Kwa hiyo moja kwa moja kabla ya kuharibu moja kwa moja kabla ya kulaumu uongozi, wachezaji wa Simba hawana quality.
Wachezaji wa Simba hawana quality.
Hawana quality. Kuna baadhi ya wachezaji hawana quality ya kuchezea Simba. Mimi sifanyi hip hop, ningeweza kuwataja kwa majina, lakini mpira unaonekana kwenye pitch brother. Mpira unaonekana wachezaji namna ambavyo wanapambana. Nafasi kama zile unamlaumuje Mangungu? Mangungu anahusikaje pale? Sio muda. Sio muda. GSM anaharibu ligi.
GSM?
Sio muda. GSM anaharibu ligi.
GSM anaingia sasa upande wa Simba akiwa na matokeo mabaya, Young Africans akiwa na matokeo bora, GSM anahusishwa.
Mbazi ikikosa maua siku zote usingizia jua. Kwa hiyo tunatafuta kwenye udhaifu. Sasa hivi watu wengi wanapiga uongozi sana. Mangungu, Mangungu. Twende kwenye mechi ya jana tu ya Mtibwa Sugar brother. Una mechi unaenda kucheza na Experience de Tunis. Simba amepata nafasi tatu kwenye mechi ya Mtibwa kama sio nne ambazo anatakiwa afunge goli. Anaenda kucheza na Experience ambayo ina wachezaji vinara, ina wachezaji wazuri. Watakupa nafasi tatu ucheke na kipa wao. Pale unaweza ukapata nafasi moja ambayo nafasi moja inamhitaji mtu ambaye aitumie hiyo nafasi. Hata Simba wanacheza na, wanapata nafasi na nani, wachezaji wanakosa nafasi, wanacheka. Baada ya kicheko chao wakirudi vyumbani wao wanapata mshahara, sisi tunapata nini kaka? Wao kuna vitu ambavyo vinawafariji baada ya dakika 90.
Tatizo hasa ni lipi kwa Simba?
Kabla ya kwenda kulaumu uongozi, kuna wachezaji wa Simba quality hawana. Kuna wachezaji wa Simba quality hawana.
Quality ya kuwepo Simba.
Hawana quality ya kuchezea Simba. Yaani hilo ni zaidi shairi kabisa, hawana quality. Yaani tusijifiche wapi wapi wapi. Kuna baadhi ya wachezaji hawana quality. Ndio kama nilivyokuambia, tatizo la uongozi linatibika siku moja. Bosi Mo tu kule akinuna, bwana mimi navunja huku navunja huku navunja huku. Timu hii hapa itashinda mechi ya kwanza, mechi ya pili, ya tatu itashinda. Sio, umeelewa? Kwa moja kwa moja Simba Sport Club tuna safari ndefu. Ili kusudi twende mbinguni, lazima tufe kwanza, lazima tukubali kufa ili kusudi twende mbinguni.
Licha ya kubadilisha benchi la ufundi, lakini bado unasema quality ni mbovu ya wachezaji.
Kama nilivyokuambia, huyo kocha kwenye hizo mechi nne hizo ambazo nimekupa hizo mechi nne, yule yule kocha tena atakuja kuonekana ni mbovu. Lakini for me, hata mimi sijamkubali Beka. Labda atakuja kunijibu, akinijibu mimi nitamkubali. Sio, umeelewa? Atakapokuja kunijibu kwa vitendo, nikaona Simba anaifundisha, inatengeneza nafasi, watu wanafunga, nitakuja kukiri. Lakini kwa sasa hivi mimi sio kocha wa daraja la Simba Sport Club. Simba Sport Club sasa hivi kwa level ambayo tulikuwa nayo, tulikuwa tunahitaji kocha ambaye anaonekana hata ana uchu wa mafanikio. Yule pale sikatoka South Africa hapa kafeli, sisi tulimfunga yule Stellenbosch. Tuliwafunga wale Stellenbosch. Sasa kocha ambaye tumemfunga inamaanisha mbinu za kocha zilikuwa vizuri. Kocha wetu ambaye aliondoka Fadlu Davids aliweza kutafsiri mbinu za wapinzani. Umeelewa? Akaweza kutafsiri mbinu za Stellenbosch, ndio maana tukaweza kuwin. Kwa sababu kwenye kuwin pia ni kocha anaonekana kabisa kutafsiri mbinu. Yeye hakuwa na mbinu za kuweza kuifunga Simba Sport Club. Leo hii unaenda kumsajili kocha ambaye wewe ulimfunga, atakupa nini kaka mbadala ambacho kitu kwa Simba hii na kwa pressure hii? Sasa hivi hii Yanga hii, hata ukinipa mimi naifundisha. Hata wewe, sio mimi tu, hata wewe kwa Yanga hii. Kwa sababu ukiangalia kwenye swala la uongozi vizuri, wewe nenda kacheze pale, wewe kacheze pale, wewe kacheze huku. Simba ina matatizo mengi blaza. Leo hii hata ukimtoa yule kocha Guardiola aje Simba pale, bado Simba itafeli. Umenielewa? Misingi imebomoka kama kaukuta, huwezi kusimama imara. Kwa hiyo Simba ina matatizo mengi. Tupeleke lawama kwa uongozi kidogo, lakini kuna lawama zingine tupeleke kwa wachezaji. Hawana upambanaji uwanjani blaza.
Huo upambanaji wa wachezaji unaletwa na nani?
Upambanaji uwanjani unaletwa Quality.
Unaletwa na nani? Quality player.
Quality, quality, quality. Kama nilivyokuambia hapo, kuna wakati unaona kabisa Elie Mpanzu anapata nafasi, anashindwa kuitumia, unaenda kumlaumu kiongozi. Kiongozi hapa amehusikaje? Umenielewa? Kwa hiyo kuna wakati mwingine kulaumu sana viongozi, of course tunaharibu ule uhalisia wa viwango vya wachezaji. Kuna wakati lazima ukiri kiwango. Haya kiwango nani, tufanye performance ambayo anaonyesha Mudo Mutale. Mangungu pale anakuwa amehusikaje? Sio, umeelewa? Kiwango ambacho anakionyesha Neo Maema, Mangungu amehusikaje pale, mbaba wa watu? Pengine Mangungu naye wanamlaumu kwa sababu ni rahisi kumpiga. Sio, umeelewa? Wakati mwingine hata kwenye Simba ile mipasuko ya uongozi, ule upande wa mwekezaji pengine ndio una madhaifu mengi zaidi. Kwa hiyo moja kwa moja kabla ya kulaumu sana hawa viongozi, quality ya wachezaji wa Simba.
Williams, tukiikutanisha Young Africans hii ambayo inatoka kushinda bao 6 hapa kwa dhidi ya Mashujaa na Simba Sports Club ambayo imesare pale na Mtibwa Sugar, nini tutarajie?
Bwana, unaweza ukatokea msiba, bendera inaweza ikashushwa nusu mlingoti, ikawa ni siku ya maombolezo. Mashabiki wa Simba wanaweza wasionekane mjini kwa hii Yanga inavyocheza na Simba ambavyo imecheza performance ya jana. Lakini dabi ni dabi, kuna namna ambavyo inabadilika, lakini kwa namna ambavyo imecheza Yanga inaonyesha hali ya kutaka mchezo. Kila mchezaji ana hamu ya kumuonesha kocha namna gani anacheza mchezo. Kwa moja kwa moja unaona bado tuna safari ndefu. Kama tutayafanya haya dirisha dogo, Hii Simba hii inaweza ikakosa vitu vingi sana msimu, ikakosa mataji mengi sana, ikakosa ligi kuu. Yaani tusivae taji aina yoyote kama tusipobadilika. Kama tukichukua madhaifu yetu na tukabadilisha mapema, kocha akaona wapi tunakwama, tunaweza tukaenda tukasogea.
Shukrani sana William.
Asante sana.